Naam, suala lake kidogo ni zito na naweza kumjibu kwa mukhtasar peke yake.
Naam.
Ya kwanza, ziko hizi mimba za miaka 2 na mwisho wa mimba ni hiyo miaka 2. Baadhi ya matabibu wa kiasilia katika tiba ya kiasilia, hatuzungumzi hapa juu ya madaktari. Daktari akisha kukupiga scan akikwambia hakuna mimba, hakuna. Akikupima haja ndogo haina homoni za mimba, huwa hakuna. Kuna kipimo cha damu pia chaonesha mimba, huenda pia kikapimwa kikawa hakuna. Lakini kwa tiba ya kiasilia, baadhi ya waliobobea katika hizi tiba atakwambia unayo mimba. Na mimba yenyewe haionyeshi kwenye scan wala kwenye x-ray. Sana hawapigwi x-ray watu kama hawa, huwa wafanyiwa scan, ultrasound, na huwa haionyeshi chochote. Mala asafu shadid. Nitawapa sampuli ya mamangu kabla, lakini mimi sijazaliwa, na huyo mamangu mwenyewe yuko bado, yuko hai. Alibeba mimba kwa miaka 2 na akaenda hospitali akaambiwa hana mimba, na baada ya miaka 2 akazaliwa mtoto mkubwa wa kilo 5 na alikuwa mvulana. Na huyo ndugu yetu amefariki mwaka jana December 24th. Mkubwa wangu huyo. Kwa hivyo daktari atakwambia hakuna mimba. Lakini tabibu wa tiba asilia ana mbinu zake, akikupima hukupima mishipa tu na akakwambia angalia tiba zetu zina nguvu, Na amejua na aweza kukuhakikishia kwa kuwa hii ni mimba na itazaliwa wakati Mungu atakapokuridhika mwenyewe.
Nguvu, akawa ni mwenye kujua.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia thumma sabila yassara, atampitisha huyu mwanadamu njia ya urahisi. Masala yake ana swali hapo, damu siku 2. Hiyo ataichukulia ni kama hedhi, kama nilivyosema kipindi kilichopita, nafikiri wiki 2 zilizopita, kwa kuwa baadhi ya wanawake huwa wapata hedhi zao kwa miezi 8, ule wa tisa kwa kuwa atajifungua, basi Mwenyezi Mungu humfunga hedhi. Lakini huwapata hedhi, harufu ni hedhi, rangi ni hedhi, kila kitu ni namna ya hedhi, dalili zote za hedhi, lakini kisha huanza nifasi baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa hivyo ataichukulia hiyo siku 2 kwa kuwa ni hedhi. Kisha atajitahirisha na ataendelea na ibada yake.